Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkuu wetu Amina Makilagi, mwenyekiti wetu wa chama, mwenyekiti wetu wa mtaa, viongozi wote, wananchi wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme kwa matukio haya mawili muhimu. Tukio la kwanza ni tukio la Mwenge ambalo litakuwepo mahali hapa tarehe 17 mwezi wa 7 2022. Kwa hiyo nialike akina baba na akina mama wote tuwepo mahali hapa, na kauli mbiu ya halmashauri jiji la Mwanza kata ya Mkolani ndio imechaguliwa, watatamka mahali hapa mambo ya sensa pamoja na habari ya Mwenge. Lakini mkuu wa wilaya, uniruhusu niseme machache kwa sababu umesema sana habari za sensa, na sensa zinalenga maendeleo ya watu ndani ya kata hii yetu ya Mkolani. Kwa mwaka ambao umeisha tarehe 30 mwezi wa 6 2022, tumeweza kata yetu kupokea zaidi ya bilioni 3 milioni 107 na laki 8 na 24. Zimefanya nini? Kwanza niseme serikali kuu, niendelee kumshukuru sana mama yetu rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa maana kutupa pesa ambazo ameweza kutuamini sisi kata ya Mkolani. Nafikiri ni ile sensa ya 2012 ndio kigezo hiki kimetumika. Serikali kuu imeweza kutuletea kwa mwaka wa fedha zaidi ya bilioni 2 milioni 642 zimeingia ndani ya kata hii ya Mkolani. Lakini halmashauri ya jiji la Mwanza tumeweza kupata au imeweza kutoa zaidi ya milioni 447 na laki 8 na 24. Hizi zote ni kwa ajili ya maendeleo. Shughuli na sisi kama jamii ya kata ya Mkolani wamefanya kazi sana. Kama mwaka jana tulichangia zaidi ya milioni 11, lakini mwaka huu tumechanga zaidi ya milioni 18, kwa maana mtaa mmoja Majengo wameweza kuanzisha shule ambayo wewe mama nikushukuru sana, umeendelea kutuunga mkono, umetuletea zaidi ya mifuko 50 ya simenti, lakini pia mama umeupiga mwingi, umeweza kushawishi hata wale watu wa atomic nao umetuletea mifuko zaidi ya 102. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naona sasa ile shule tunaenda kumaliza. Mama, shughuli ambazo zimefanyika kwa upande wa barabara kama vile alivyouliza mpendo wetu hapa kwamba barabara Mkolani ni mashimo na nini, najua wazi kwamba hata Yerusalemu haikujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo tunaendelea kufanya. Kwa hiyo tumeweza kujenga barabara nne ambazo tayari tumeanza kilomita 2.4 tumejenga kwa kiwango cha lami ambazo zimetumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 444. Lakini upande wa elimu bila malipo kwa shule zetu tatu, Nyasubi, Ibanda na Mkolani, tumepata zaidi ya milioni 38. Lakini kwa shule zetu mbili za sekondari kwa maana Mkolani na Nganza tumepatiwa zaidi ya milioni 555. Hizi zote ni pesa zimetoka serikali kuu. Na kuleta hesabu upande wa elimu bila malipo zaidi ya milioni 593 zimeingia ndani ya kata hii. Lakini pia upande wa miundombinu, mama, upande wa vyumba vya madarasa tumepokea zaidi ya milioni 680, kwa maana kwamba serikali kuu upande wa Uviko mama ametuletea zaidi ya milioni 120. Lakini pia serikali kuu imetuletea upande wa elimu ujenzi wa sekondari mpya iko pale tu jao, mama umeweza kufika na kuona, na nikupongeze sana mama, kwa kweli unatusimamia vizuri sisi kama madiwani, na sisi tunasimamia vizuri pesa za serikali. Kati ya halmashauri ambazo zimeunda mkoa wa Mwanza, sisi tumeonekana tumefanya vizuri zaidi kata Mkolani na halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kujenga majengo yote yaliyokuwa yamehitajika, zaidi ya milioni 470 ziko mahali pale. Lakini pia serikali tena imetupatia zaidi ya milioni 267 kwa shule ya sekondari Mkolani kujenga vyumba 6. Hapa tumejenga vyumba 8 pamoja ambayo itaitwa shule ya sekondari Ibanda mpya. Na mama niseme, wamekuja watu wa udhibiti wa elimu wametupongeza na wamesema kwamba ikiwezekana mwezi wa 7 Wakati watoto watakapofunga, wanafunzi wakifungua, shule ile ifunguliwe. Sasa na sisi tuazidi wazi kwamba sasa tumeanza kutengeneza meza pamoja na madawati. Nafikiri tutafanya hilo zoezi kwa mara moja. Mama, nilikuwa nimeomba sana iwe hivyo. Kuna watoto wengi ambao wameshinda, wanafunzi wamepelekwa shule za mbali, wazazi wanapata shida, kila leo wanatoa shilingi 2000 kumpeleka mtoto na kumrudisha. Ikiwa hapa itawasaidia sana kiuchumi na kimaendeleo pia. Lakini mama, nishukuru sana kwamba serikali kuu imetuletea bilioni 50, tumeweza kujenga maabara yetu na sasa tumeshapaua, tunafikiria sasa kuweka grili, lakini bado tupige ripu mama, mambo yanaenda vizuri. Lakini upande wa umeme kuna sehemu moja hapo mama, kuna muunganiko wa mitaa minne inaitwa Gora, kuna Nyamazobe, kuna Nyangingi ya juu, kuna Kasese ya juu pamoja na Buganda. Tayari tumeshawasha umeme kwa zaidi ya milioni 75 serikali imetuletea. Kwa hiyo ukijumuisha kwa pesa zote, nisisahau swala letu tunaosema 10% kwa maana ya kuwawezesha vikundi vijana, akina mama na walemavu. Zaidi ya vikundi 10 vimepata mikopo, kwa maana ya kwamba tumepokea zaidi ya milioni 136,236,000 ndani ya kata hii. Baada ya kusema hayo mama, kuna mafanikio ambayo tumefanya, lakini kuna changamoto mama. Changamoto iliyoko mahali hapa ni moja ile aliyoisema ndugu yangu John Ndila. Mimi kama diwani nimepewa hiyo taarifa, nimefika pamoja na mwenyekiti wa mtaa, tumekuta mwananchi mmoja amepindisha baadaye ile ramani ilivyokuwa tangu mchoro wa 2006 amepindisha ule mchoro umefungwa kwa sababu sijui yeye labda na nguvu nyingi sijui, lakini nishukuru kwamba niwapelekea watu wa ardhi wanalifanyia kazi. Niombe sasa mama mwenzangu ameomba kwamba ikiwezekana kama utapata muda ufike, kwa sababu mtoa mada amesema zoezi la sesa litahusu majengo, litahusu anwani za makazi, litahusu watu. Kwa hiyo ile barabara kama haitahesabiwa, ina maana tutabadilisha mchoro mzima wa kata Mkolani, na ile barabara inaitwa Mirunda na kibao kipo. Ningeomba hilo lishughulikiwe kwa mara moja, lakini.